Msikilize Rais mstaafu.
Geita oye! Magufuli oye! Magufuli juu! Hapana, nataka kusahau tena, juu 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 zaidi. Magufuli juu! Sawa sawa, mimi sijastaafu wanachama wangu wa Chama cha Mapinduzi, nimestaafu urais, lakini CCM mpaka Mwenyezi Mungu aniite ndio nitastaafu. Kwa wana CCM wote, CCM oye! CCM oye! CCM juu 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 zaidi. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mliopo, itifaki imezingatiwa. Nami nataka kujumuika na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sote kuwapo katika sherehe hii ya makabidhiano ya nyumba 10 za watumishi wa afya. Kwangu ni faraja kubwa sana kupata fursa hii ya kusimama hapa leo katika wilaya ya Chato anapotoka Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nipo hapa leo kwa kazi moja kuu ambayo ni kuzindua nyumba hizo 50 za watumishi wa afya zilizojengwa katika mikoa ya Geita, Simiyu na Kagera. Mheshimiwa Rais, natambua kwamba kazi hii iliyofanywa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na taasisi ya Benjamin William Mkapa ni kielelezo tosha cha utayari wa serikali kushirikiana na wadau wa aina zote wakiwemo asasi zisizo za kiserikali katika kufikia dira ya maendeleo ya 2020. Nachukua fursa hii kuishukuru kwa dhati serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wako kwa kuendelea kuwa na imani na ushirikiano endelevu na taasisi ya Mkapa tangu ilipoasisiwa miaka 11 iliyopita. Nina imani ushirikiano huu utaimarika zaidi chini ya serikali yako, hasa kwa sababu ya kauli mbinu yako, ya falsafa yako ya hapa kazi tu. Tangu taasisi hii ilipoanzishwa, imekuwa ikifanya kazi zake kwa kuunga mkono juhudi mbalimbali za serikali za kuimarisha utoaji huduma za afya katika serikali kuu pamoja na serikali za mitaa katika ngazi zote. Aidha, imefanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na wadau wa maendeleo mbalimbali wakiwemo wafadhili pamoja na sekta binafsi nchini, ambao kwa njia moja au nyingine wamechangia fedha na utaalamu ili kuhakikisha huduma za afya zinaboreshwa na kupatikana hususan maeneo ya vijijini. Waheshimiwa mabibi na mabwana, ni muhimu kurejea falsafa na kauli za muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alitamka kwamba ili kuweza kupata maendeleo ya kweli nchini Tanzania hatuna budi kupambana na maadui wakuu watatu ambao ni umaskini, maradhi na ujinga. Ni dhahiri kwamba maono hayo ya baba wa taifa bado yapo hai na yanapaswa kuzingatiwa na kila Mtanzania kwa nafasi yake na kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu. Ukuaji wa uchumi wa nchi yetu unategemea afya bora za wananchi wake ambao ndio wasimamizi na watekelezaji wa mikakati ya kuinua na kuendeleza uchumi wetu. Binafsi nimefarijika kusikia baadhi ya mafanikio ya sekta ya afya yaliyokwisha kutolewa na waliotangulia kuongea na hasa na waziri wa afya.
Wale ambao Mwenyekiti Msukuma ameniunga mkono kuwaita wapumbavu, natumaini kwamba maelezo haya ya Waziri wa Afya na takwimu alizotoa zitapunguza walau kidogo upumbavu wao. Ndugu wananchi, hatuna budi kila mmoja wetu kujituma katika kujikinga na maradhi mbalimbali na kuhakikisha watu wanatumia huduma zinazotolewa na vituo vya afya ipasavyo, pamoja na kufuata masharti, maelekezo na tiba tunazopatiwa na wataalamu wetu wa afya. Natambua kwamba bado nchi yetu ina uhaba wa wataalamu wa afya, lakini hata hivyo, kwa wale wachache waliopewa dhamana ya kutoa huduma za afya, hamna budi kujituma na kuwa wabunifu zaidi, kufanya kazi kwa tija na ufanisi kwa uchache wenu, kuzingatia na kufuata maadili ya taaluma zenu na kuheshimu haki za binadamu. Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa wafadhili wote ambao wamekuwa wakichangia maendeleo ya nchi yetu, hususan kwenye sekta ya afya, na kwa wale ambao wameendelea kushirikiana na taasisi ya Mkapa. Baadhi yao kama mlivyosikia ni pamoja na Mfuko wa Dunia wa Kupambana na Ukimwi, Kifua Kikuu na Malaria, ambao wamekuwa miongoni mwa wafadhili wakuu wa mpango mikakati ya sekta ya afya inayoendeshwa na serikali pamoja na wadau. Natambua mchango wa mfumo huu katika nchi yetu ulianza tangu mwaka 2003, tukiwa miongoni mwa nchi nyingi duniani ambao tumefaidika na mfuko huo. Nimeelezwa kwamba kwa miaka yote hiyo 14 ya ushirikiano na Mfuko wa Dunia wa Kupambana na Ukimwi, Kifua Kikuu na Malaria, kumekuwepo na mikataba baina ya nchi yetu kupitia serikali kuu na asasi zisizo za kiserikali. Mikataba hiyo ilikuwa ya jumla ya fedha za dola za Kimarekani 1.9 bilioni, ambayo ni sawa na wastani wa fedha za Kitanzania shilingi trilioni 3.8 hadi kufikia Machi mwaka huu. Aidha, ni dhahiri kwamba mfuko huu wa dunia umechangia kwa kiwango kikubwa sana katika kuimarisha huduma za ukimwi, malaria, kifua kikuu na mifumo ya utoaji wa huduma za afya. Nasema asanteni sana Mfuko wa Dunia, na nina imani mtaendelea kushirikiana na serikali na wadau wengine wanaopambana na ukimwi, kifua kikuu na malaria, ikiwemo taasisi ya Mkapa. Mheshimiwa Rais, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitachukua fursa hii kuwashukuru hawa wakandarasi waliojenga nyumba hizi ambao ni Associated Investment Services Limited na Work Contractors Limited kwa kazi nzuri, pamoja na msimamizi mshauri Y&P Architect aliyehusika katika usimamizi wa ujenzi. Nafarijika zaidi kuona kwamba kazi hizi zimetekelezwa kwa ubora na yote haya yamewezekana kupitia makampuni ya Kitanzania. Hongereni sana. Napenda pia kuwashukuru bodi ya wadhamini wa taasisi ya Mkapa chini ya uongozi wa Balozi Charles Sanga. Nashukuru management na wafanyakazi wa taasisi hiyo kwa kubeba dhamana kubwa ya kuwatumikia wananchi wa Tanzania na kuhakikisha fedha za wafadhili tunazopewa zinatumika ipasavyo. Ndugu wananchi, yamesemwa mengi sana kusifia maamuzi yangu ya kufanya Chato wilaya na kumteua Mheshimiwa Magufuli kuwa naibu waziri pale mwaka 1995. Lakini kwa kweli shukrani na sifa hizo zinatakiwa kwanza zielekezwe kwa Mwenyezi Mungu aliyempa uhai na afya na kumwelekeza kujitolea kufanya kazi kwa niaba ya wananchi wa Chato.
mpaka mkavutiwa kumchagua kuwa mbunge wenu. Yeye ndiye anayestahili kushukuriwa zaidi. Lakini mimi ninawashukuru nyinyi zaidi kwa kutambua utayari wake, nguvu zake, ari yake, upendo wake na moyo wake wa kujitoa na kutumikia. Ndio ulionivutia kumkweza kutoka unaibu waziri mpaka kuwa waziri. Lakini vile vile ushirikiano wenu na upendo wenu ndio uliomfanya ang'ae mbele ya Chama chake cha Mapinduzi na kuthaminiwa kubeba mzigo wa kuongoza nchi hii. Kwa hiyo shukrani msinitupie mimi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Anafanya kazi nzuri, ataendelea kufanya kazi nzuri, na Mwenyezi Mungu atampa shukrani zetu inavyostahili. Si mafanikio yote haya katika sekta moja tu ya afya mliosikia leo ni matunda ya kazi ya uongozi wake na kazi ya chama chake. Kwa hivyo, kwa kumalizia, sina budi nimwambie mzee wangu yule mzee Bigambo ndiye aliyeniomba wakati nimepita pale, akasema tunastahili kuwa wizara na tunastahili kuwa wilaya sasa. Lakini hakumstahili kuwa wilaya tu, mlionyesha kwamba mnastahili kutoa kiongozi wa nchi nzima, Rais John Magufuli. Kwa hivyo nakushukuru bwana kwa kunitambulisha kwake. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia kijana wetu huyu. Naomba nijumuike na wenzangu kushirikiana nanyi kumwomba aendelee, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, aweze kuongeza ari yake ya kutumikia wananchi. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? CCM oye! Chato oye! Geita oye! Tanzania oye! Asanteni kwa kunisikiliza. Hapo chini sasa hivi.
Na Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa akihitimisha hotuba yake kwa kusema nani kama Magufuli, hayupo kama Magufuli.